Okay. Kwa leo tutaenda kusoma kuhusiana na tips 10 za msingi sana juu ya kusoma crypto charts. Okay. Sasa kitu cha msingi kwanza kabla hujaanza kusoma kuhusiana na chart husika, sawa, tunatakiwa tuanze na process ya kwanza, ujue kwanza ni crypto gani au coin gani ambayo unataka kufanyeje kuitrade. Ni kitu cha msingi sana cha mwanzoni ambacho unatakiwa ukijue. Kwa jinsi ya kujua sasa unataka utumie coin gani kwa ajili ya kutrade, kuna websites zipo, nyingine zina application kabisa ambazo unaweza download kwenye simu. Ya kwanza ni CoinMarketCap ambayo ni hii hapa. Hii inaitwa CoinMarketCap. Unaandika tu Google, ingia Google, andika coinmarketcap.com. Hapa ndo unakutana na habari kuhusiana na coins husika, coins ambazo ziko listed huku na kila kitu. Ni official page kabisa ambayo utapata coin zote na kila kitu. Nyingine ya pili ni CoinGecko. Sawa? Na yenyewe ni nzuri kwa ajili ya kuangalia vitu kama zipo nyingi, ila hizi hapa hivi mbili ndo kuu ambazo unaweza kuzitumia sasa kuangalia. Kwa sababu tunaongelea kuhusiana na beginners, ni vizuri ukiwa una trade coins zile ambazo ziko juu kwenye ranking. Sawa. Tukiangalia ranking ya coins tunajua kabisa ya kwanza waga ni Bitcoin, ina value ya dola 54 kwa leo, dola 54,000. Sawa. Kwa ufanye trades zako kutokana na zile rankings, at least ufanye kuanzia ranking ya kuanzia namba 1 mpaka namba 100. Sawa, ndio uzifanyie trades hizo coins hizo mpaka namba 100 ambayo ni Voyager token hii hapa tunaiona. At least hizi coins ndo uzifanyie, kwa sababu hizi hapa zenyewe zinakuwa na market cap kubwa, circulating supply yake ni kubwa na watu wengi mno wanazitumia kufanyia trades hizi coins hizi. Ndo mara nyingi huwa tunazileta. Mara chache sana tunaleta zile coins nyingine ambazo potential yake ni ndogo. Sawa. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukiangalie. Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu unatakiwa ukiangalia ni exchange. Exchange gani ambayo unaenda kuitumia kufanya nini trades zako. Kwa mfano kama ukiangalia kwa mfano kama kwenye Ethereum, sawa, nataka tutumie Ethereum kwa mfano kwenye kutrade. Exchange nzuri ambayo huwa tunaitumia mara nyingi, sawa, na nyie huwa mnaona kabisa huwa ni Binance ndio ambayo tunaitumia sana, kwa sababu Binance it's easy kutumika kuliko, sawa. Sema tu process zile za verification na kila kitu ndo zinakuwa ngumu, ila hizo ni nzuri sababu zinatunza, zinakuonyesha kabisa kwamba amount yako ya hela ipo katika good hands, kwamba unaweza ukaitumia vizuri. Kwa hiyo exchange ni ya muhimu sana, unatakiwa uiangalie. Ukishajua exchange yako ambayo unatakiwa kuitumia itakusaidia sana. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukiangalie ni una trade nini, sawa? Una trade for long term, hizo tunaziita swing trades, au una trade kwa ajili ya kuscalp peke yake. Most of the time huwa tuna scalp sisi, tunafanya nini? Scalping ya trades zetu, kwamba tunaingia kwenye trade tunaangalia zile targets fupi fupi za mwanzoni, ila huwa muda mwingine tunafanya na trades ambazo ni long term. Okay? Kwa hapa sasa ndo inakuja application ya nini ya kufanya analysis yenyewe kwenye graphs. Tunatumia nini? TradingView. TradingView ndo application au mimi natumia website kwenye laptop, lakini kwenye simu natumia application na nimeilipia hii kwa ajili ya kufanya analysis na kila kitu. Kwa cha muhimu sana ni kujua nini ni trade ya aina gani ambayo unataka uifanye, either ni long term trade au ni nini, ni scalping trade. Sasa kujua hivyo ndo tunakuja kwenye time frames. Time frame huku hivi juu kwenye 15 minutes hapo unaona unapa click. Sasa zile time frames kubwa kubwa kuanzia siku moja, wiki moja, mwezi, sawa. Hizi hapa ndo tunazitumia kwa ajili ya kufanya analysis ya long term trades. Kwa hizi ndo tunazitumia kufanya nini? Analysis ya long term trades. Trades zetu za long term tunatumia hizi kuanzia one day, one week na one month. Ndo tunatumia hizi hapa kwa ajili ya kufanya long term trades. Lakini zile short term au scalping trades tunakuja hapa kuanzia kwenye 4 hours, 3 hours, 1 hour, kushuka mpaka dakika moja. Usipendelee sana kutumia dakika 1, dakika 3, dakika 5, hapana. At least dakika 15, 30, 45, saa moja, masaa 4. Hapo sasa ndo unakuwa unafanya nini? Scalping trade. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kuhusiana na nini na hizi njia mbili. Kwa hiyo ukitaka kufanya analysis yako au kusoma chart yako, mtu amekuletea chart kwenye group au sehemu yoyote ile umeona chart unataka uisome, angalia time frame kwanza. Angalia coin kwanza, ndio ambacho nimekisema cha kwanza, crypto coin gani ambayo unataka uitrade. Angalia time frame yake ambayo ameitumia, sawa. Baada ya kuangalia time frame, sawa, kitu ambacho kinafuata ni nini? Ni risk kwenye trade husika, sawa. Ukiletewa signal, most of the time unakuta imeisha kuwa analyzed. For instance, ngoja nifungue pale kwenye ile group, ni VIP signals and news, sawa. Ngoja tuangalie kwa mfano kama trade ipi, tuchukue hata hii hapa. Hii haionekani vizuri, mimi mwenyewe hata sioni hapa. Trade ipi ambayo inaonekana at least? Hii sijui kama inaonekana vizuri. Tunaiona hapo hapo? Hello?
Inaonekana.
Sawa sawa.
Tunaiona, tunaiona.
Haya, sawa. Kwa hiyo unakuta chart imeletwa kama hivi. Sawa. Unaambiwa unaweza ukanunua dot around 39 kisha take profit ukajichagulia mwenyewe, maana inaweza hit mpaka 55. Okay? Sasa ikiletwa hivi muda mwingi unashindwa kuielewa sasa, yani hii inamaanisha nini? Kwa hiyo kuisoma hii na hii nini hii chart, angalia kwanza nini zile risk ya trade kwanza, stop loss unaiweka wapi, take profit unaiweka wapi. Na most of the time ukiambia kujichagulia, it's better utumie 3% ya nini ya account yako. Hiyo ndio itakusaidia kufanya nini, itakusaidia kwa ajili ya ku manage risk zako. Kwa hiyo ukiwa unaweka stop loss, hakikisha ile stop loss unayoweka pale, sawa, stop loss yako isizidi 3% ya account yako. Ambaye amewasha mic naomba azime. Madam D, inaanzia jina linaanzia na D. Asante. Okay, so stop loss unaiweka isiwe zaidi ya nini? Isiwe zaidi ya 3%. Kwa hapo hivi ni muhimu sana. Okay? Unatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo ni risk unaiangalia kabisa kwamba risk yangu haizidi hapo. Kitu kingine, kabla ya kuendelea hapa hivi sasa nitakuja nielezee hapa mwishoni kabisa baada ya kuwa tumeshazielewa zile ambazo nataka niziongelee. Turudi kwenye chat huku. Tunaongelea nini? Tunaongelea support and resistance. Hapa hivi sasa ndo pa muhimu sana ambapo tunatakiwa wote tupajue kwamba support inakaa sehemu gani na resistance inakaa sehemu gani. Support unakumbuka nilisha kuelezea, nitairudia tena kwa mara nyingine kwa wale ambao hawakuwepo, kwamba support ni ile level ambayo coins zinafika, zikifika hiyo stage zinadunda, alafu zinafanyeje? Zinarudi kwenda juu. Sawa, kwamba coin zetu zikifika katika hiyo level most of the time waga zinadunda alafu zinarudi kwenda juu, kwamba prices zitashuka zitafika mpaka hiyo level alafu prices zitaanza tena kupanda. Sawa, hizo ni nini? Hiyo ndo nini? Hiyo tunaita support. Lakini resistance ni ile point ambayo coins zitapanda zitaenda hadi juu, zikishafika kule hivi juu zitagota ile sehemu alafu zitashuka. Sasa hizi points mbili zikivukwa, huwa tunaona a big change in the market. Tunaona ni change kubwa sana ambayo tunaiona kwenye nini? Kwenye market. For instance, naweza nikaonyesha kama hapa kwenye hii 15 time, kwenye hii time frame ya dakika 15, sawa, naweza nikaonyesha hapa hivi. Sasa ukiangalia kwa mfano kama kwenye hii trend ambayo nimeiweka, okay, nimeweka support yangu maeneo ya hapa hivi chini, maeneo ya hapa hivi chini. Hizi hivi ambazo zimetokea ni false calls, lakini ukiangalia hapa price ilikuja ikadunda hapa hivi, maeneo ya hapa hivi price ilikuja ikadunda, maeneo ya hapa hivi tena price ilikuja ilishuka chini ikadunda, na hapa hivi tena, kwamba prices zinafika kwenye hiyo level Zinadunda alafu zinarudi juu, zinaanza kupanda tena. Hiyo ndo nini tunaita support level yetu. Lakini resistance level yetu, hii pia support inaweza kutumika kama resistance, ila matumizi yake tu yanakuwa tofauti kidogo. Kwa mfano kama hapa hivi imetumika kama support tena, lakini hapa imetumika kama resistance, kwamba price ilifika mpaka hii level ikadunda ikarudi chini, ikaja tena mpaka hapa ikadunda tena ikafanyeje, ikarudi chini. Hizo ndo tunaziita nini? Support and resistance. Kwa ni muhimu sana uzijue, na nilisema kwamba kuchora trend line au kuchora support au resistance, hakikisha umegusa point tatu na zaidi, point tatu, nne, tano. Ukishazigusa tu hizo points, ndio hapo hivi unajua kabisa hapa hivi kuna nini, support level yangu, na hapa kuna resistance level yangu. Kwa mfano naweza nikachora nyingine sasa hivi tu. Jinsi ya kuichora, unakuja kwenye tools huku, sawa? Unachukua horizontal line, okay? Unaichukua horizontal line alafu unakuja unaichora. Kwa mfano kama hapa hivi naweza nikaichora hapa maeneo ya hapa hivi tena nyingine pap, naiona hapa hivi, tutaanzia hapa maeneo hapa hivi, unaona zilidunda prices zikashuka, zilidunda prices zikashuka, afu ikaja ikapanda. Kilichofuatia baada ya kupanda, unaona prices zilishoot. Kwa zikaja zikashuka tena zikafika maeneo hapa hivi, kukawa na false call. False call, nikiongelea false call ni ile ambayo unakuta na price zako kumbe sio kwamba zinaenda zinapitiliza, zitafika level fulani hapo zitarudi juu. Hiyo ndio tunaita false call. Kwa hiyo hapa hivi mtu unaweza kujichanganya, umeweka point yako hapa hivi kwamba imevuka afu ka short ikafika hapo hivi afu tena ikapanda. Ndio maana most of the time sasa kwenye kufanya analysis huwa tunatumia rectangles kwa ajili ya kuweka nini, kuangalia resistance point yetu na support point yetu. Kwa hiyo kama rectangle yako unaweza nikaichukulia rectangle hii hapa, sawa. Naweza nikaichora kwa mfano kama hapa hivi, kabla hapa naweza nikaichorea huku hivi. Kwa hiyo naicholea hapa hivi rectangle yangu pap, naichora hivi. Kwa hiyo nikiangalia hapa nimeichora hii rectangle kutokana na ile point ya nyuma. Tuchukulie, tuassume kama nilikuwa hapa. Nimechukulia point ya nyuma kwamba ile point ya mwisho na ile price ilivyoshuka ikadundia pale, kwa ndio nimechukulia hapa. Kwa hiyo hapa hii point yangu ndio naweza nikaita point of resistance au point of support kutokana na graph inapoenda. Prices zikiwa juu, hiyo itakuwa point yangu ya support. Prices zikiwa chini itakuwa point yangu ya resistance. Okay? Kwa hiyo hapa hivi ukiangalia imetumika pote. Kwa mfano kama hapa imekuja ikatumika, imekuja ikatumika hapa tena ikatumika hapa, kwamba prices ziliingia katika ile level yenyewe. Hapa hivi tena unaona kabisa hapa hivi imekuja ikafanyeje? Ikatumika. So ni vizuri unakuwa na range yako ya kuangalia prices kuanzia juu mpaka chini. Inakusaidia sana hiyo. Okay? Hicho ni cha muhimu sana. Kisha angalia nini? Support na resistance. Hapa hivi nimeichora hii sasa hivi hapa. Nyingine hii hapa hivi nilichora, niko naitumia kwa sababu niko kwenye trade ya Ethereum. Nilitoa signal mwanzoni, mliona. Kwa hiyo take profit zote zimefikiwa, lakini trend yake bado inaonekana iko juu. Ilishuka, ilifika mpaka hapa tukachukua profit ya mwisho kabisa. Ukiangalia kwenye signal ilikuwa 4125 26 kama sijakosea. Alafu prices zikashuka mpaka kwenye ile resistance level ya 4022, sio 23, ni 4022. Ilishuka maeneo kama hapa hivi, afu ikaanza kupanda tena upya. Imepanda imefika maeneo hapa hivi ikaanza kushuka. Kwa hiyo bado tupo ndani ya hii range. Kwa hiyo hapa hivi sasa ambacho mimi nitakiangalia ni kwamba ikija ikavuka hapa kushuka chini, ujue hii ni downtrend. Na ikija ikavuka hapa kwenda juu, ujue kwamba kinachofuatia hapa ni kwamba prices zitakuja zigote wapi? Maeneo ya hapa hivi tena ndio zitaleta shida. Lakini tofauti na hapo, wewe ujue kabisa kwamba prices zetu zinafanyeje? Zinapanda. Okay? Hicho ni cha muhimu tena, cha muhimu sana kuangalia. Kitu cha ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunaongelea kitu cha saba sasa hivi. Tunaongelea trend. Sawa? Katika kusoma na kuangalia ku read chart yako husika, tunaangalia trend sasa hivi. Sasa trend jinsi ya kuisoma nimeambia ndio.
Samahani mwalimu, unachukua video au vipi?
Ndio naichukua, niko na record.
Okay.
Sawa. Okay, sasa kitu ambacho kinafuata ni kusoma trend. Na trend most of the time, na ukitaka kufanya analysis yako, nimesema unaangalia kwenye point ya tatu, nimesema unaangalia kama ni either long term au scalping. For instance, let's say a long term trade. Long term trade unatumia kuanzia one day, one week, one month time frames. Alafu zile short term au scalping trades tumia 4 hour, 3 hour, 1 hour kwa ajili ya kufanya scalping ya trade zako. Kwa hiyo tukija kwenye one day trend, one day time frame, unaangalia tu trend yako. Na jinsi ya kuangalia trend yako, unaweza ukatumia macho yako, kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili unaweza ukatumia kitu nini, unaweza ukatumia indicator inaitwa moving average. Kwa hiyo una search tu hapo moving average, moving average ya kawaida tu hii hapa. Nime add, naweza nika add mara ya pili na add mara ya tatu. Okay? Unai add tu hivyo. Kisha i add, nimeisha add mara tatu, unaweza ukazibadilisha tu hizi hapa. Moving average. Kwenye laptop, how do you change this? Okay, this one imenishinda kuibadilisha kwenye laptop. Nitaibadili kwenye simu ndo naweza nikabadilisha. Sawa, tuachane na hii kwanza. Tutumie njia nyingine ya kutumia nini? High lows na high highs. Okay, hiyo ndo njia nyepesi ya kuangalia nini trend yako kwamba inaelekea wapi. Kwa kama hapa tukiangalia for instance, this trade yetu ambavyo ilikuwa ni kwamba tunaangalia kwenye zile lows. Ukiangalia low ya kwanza ilikuwa maeneo ya hapa, low ya pili ikaja maeneo ya hapa, low ya tatu ikaja maeneo ya huku, kuna low nyingine iko hapa, kuna low nyingine iko hapa, lows nyingine sasa zinakuja huku hivi chini, huku hivi juu. Kwa hizi hapa hivi ukiziangalia kwamba zinakuwa na high lows, kwamba low ya kwanza iko chini na lows nyingine zile zinaenda ziko juu, alafu na highs, high ya kwanza unaona iko huku hivi juu, iko chini, high nyingine inakuja kwa juu, high kwa juu, kuna high nyingine iko kwa juu, high nyingine iko kwa juu, high nyingine iko kwa juu. Unajua tu automatically kwamba hapa hii trend yetu ni trend ambayo inaenda wapi? Inaenda juu, tunaita bullish trend. Tofauti yake sasa unaweza ukaipatia wapi? Tuchukulie kwa mfano kwenye trade, yeah, nimepata coin nzuri ambayo naweza nikaonyesha tofauti. Shiba, coin ya Shiba. Okay? Tukiangalia hii coin yetu, coin ya Shiba, sawa, unaweza ukaangalia hapa hivi ukaona hizi, ngoja nizitoe kwanza, kwamba kuna highs, kuna high ya kwanza ilikuwa juu, high ya pili ikaja chini, high nyingine ikaja chini, high nyingine ikaja chini, hizi zinakuja chini. Alafu na lows, sawa, kuna low ya kwanza iko chini, low ya pili iko chini, low ya tatu iko chini, na ya nne na hizi hapa hivi. Ukishaona tu hii hapa hivi ujue kabisa kwamba moja kwa moja this is a bearish trend, kwamba ni trend ambayo coin zetu zinafanyeje, zinashuka kwenda chini. Kwa ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kiangalie hicho. Okay? Unatakiwa uwe makini nacho hicho. Baada ya hapo, sawa, baada ya kuangalia zote hizi, unatakiwa sasa uje uangalie kitu ambacho kinafuata ni nini? Ni momentum. Na jinsi ya kujua momentum, tunaweza tukatumia indicator tunaita RSI. Okay? RSI, this one, relative. Inaitwa relative strength index. Okay? Sasa hapa ukiangalia momentum yetu, jinsi ya kuisoma ni kutokana na zile nini, trends zetu zinapoenda. Okay? Trend ya kwanza ukiangalia kwa mfano kama hapa nilikuwa maeneo ya hapa hivi. Sawa, ndo high yetu hiyo huko hivi juu. Ukiangalia trend yake inashuka kwenda chini kabisa, unaiona hapa. RSI inakusaidia, ile relative strength index inakusaidia kuona kabisa kwamba momentum yangu nipo sahihi, kwamba hizi coins zinafanyeje, zinashuka. Na hapa hivi unaona momentum yangu ilianza kufanyeje, kuregain, ikapanda. Ndio kitu ambacho tunakiona hapa hapa hivi, ikapanda tena ilivyofika hapa, ndo momentum ambayo tunaiona wapi hapa hivi.
Kwa hiyo RSI inakusaidia. Ukishaona trades zimeshafika huku juu kabisa mwishoni na kitu kinachofuata unajua kabisa kwamba ni nini? Ni a downtrend. Ndio kinachofanyaje? Kinachofuatia hapo hivi chini. Baada ya hapo sasa utaangalia nini? A strength in the direction. Sawa, baada ya kujua momentum, strength in direction. Strength yangu ninajuaje sasa? Kutokana na momentum hiyo hiyo kwamba nimeshaona kwamba trade yangu ilikuwa inapanda, sawa? Trade ilivyokuwa inapanda ikaanza tena kushuka. Okay? Candlesticks ambazo zinaonyesha.
Amos, kuna watu hatukusikii.
Mbona kila mtu ananisikia? Labda itakuwa ni mtandao. Log out and then log in again. Asante.
Tunasikia. Mbona tunasikia?
Watu wanasikia. Washa maiki, sawa. Naomba mmoja awaandikie kwenye group. I mean, is it mic au kuna sehemu amezima speaker? Sawa, tumia speaker ya nini? Ya kwenye simu. Mtu unakuta amezima speaker, mwingine amezima mic. Sawa. Awashe ile speaker kwenye simu, atanisikia vizuri. Okay, tuendelee. Sawa. Sasa nilikuwa naongelea kuhusiana na nini? Na strength in direction. Jinsi ya kujua strength in direction ni ile zile candlestick. Candlestick ya aina gani ambayo unaiona? Umeishajua kabisa kwamba trend yangu ni bearish trend, kwamba trend inashuka chini, na tunajua kabisa kwamba trend kushuka chini ni nini? Ni kwamba zile candlesticks nyekundu zinakuwa ni nyingi kuliko candlesticks za green. Sawa, ukiangalia ile trend yangu, kwa mfano kama hapa hivi nikihesabu candlesticks nyekundu ni nyingi kuliko zile candlesticks za kijani, unajua kabisa aha, hapa hivi kwamba strength yangu kwenye direction inashuka kwenda wapi? Kwenda chini. Naomba mtu basi aandike kwenye group huko hivyo awashe nani speakers zao. A log out alafu a log in awashe speaker vizuri, sababu unakuta mwingine amezuia. Sawa. Okay, so baada ya hapo hivi sasa umeshajua strength in direction. Unaweza ukaangalia pia hata kwenye ETH, ile ETH ambayo tulikuwepo, ETH USDT, sawa. Ukiangalia strength in direction, greens ni nyingi, sawa, kutokea huku hivi chini. Greens ni nyingi kuliko nini? Reds. Reds unaziona ziko chache sana. Unajua kabisa kwamba trend yangu bado inaendelea kwenda wapi? Kwenda juu. Okay? Sasa this point is very hard kujua vitu vyako kwa sababu hapa hivi sasa hapa hivi hapa tukiangalia ile trade yetu ni kwamba nilikuwa kwenye one day ndo nzuri zaidi, tunaona vitu kwa vikiwa clear kabisa. I was trying to use this one. Okay. Sawa. Sasa this point, kwa mfano kama point ambayo iko hapa hivi, hizi ni points zile ambazo unakuta prices za buyers pamoja na prices za wale wanaouza zinaingiliana. Sawa. Kwa unakuta wanashindana sana. Ukiangalia hizi candlesticks nilizifundisha, unakuta wicks zinakuwa ndogo. Wicks ni zile endings za candlestick ni ndogo sana, alafu unakuta huko katikati imejaa. Ikitoka kijani imejaa, inafuata nyekundu imejaa. Sasa hapa sio sehemu nzuri sana ya kuingia kwenye trade. Subiria kwanza uone kitu kama hiki. Candlestick tatu zimefuatana au nini, ndo inaonyesha nini? Strength in direction ya kwako inapoelekea. Sawa, hapo unakuwa umeshaisoma graph yako vizuri. Okay. Kitu kingine sasa ambacho kinafuata kwenye kusoma charts zetu ni unatakiwa utumie fundamental analysis pia, sio technical analysis peke yake. Na fundamental analysis zinatokana na nini? Angalia chart yako ya US dollar, kwa sababu sisi cryptocurrencies unajua waga ziko opposite na nani? Na US dollar. Kwa hiyo tunaangalia tu chart ya USD. USD ikoje kwa siku kama ya leo. Hapa ni all, ngoja tuangalie all USD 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 Euro USD, tuchukulie kwa mfano kama USD upi? Oh, not this USD.
Okay, for instance tuchukulie hata kama hata hii USD JPY, sawa. Unaona kwamba trend yetu waga inaenda opposite. Ukiangalia kule kwenye ile trend ya Ethereum, most of the time Ethereum na Bitcoin waga zinafanana zile trend zake, kwamba ikiwa bullish Ethereum ujue na Bitcoin na yenyewe iko bullish na coin nyingine nyingi tunajua kabisa. Ukiangalia kinachofuatia hapa hivi, sawa, hizi coins zilikuwa zinapanda. Mnakumbuka leo ilikuwa ni Black Friday, alafu coins nyingi zilikuwa zinafanyaje? Zinashuka bei zake. Angalia kilichokuwa kinatokea kwenye hizi coins nyingine. Kuna bullish trend ndefu sana tunaiona kabisa hapa kwamba coins zilipanda sana. Alafu angalia sasa hivi coins zimeanza kuregain za kwenye crypto. Kinachofuata ni nini? Bearish trend imeanza. Na leo ni leo tu, unaona kabisa hapa hivi. Tunaweza tukaona kwa sababu niko kwenye one day time frame. Angalia time frame yetu. Zimeanza kufanyaje? Kushuka. Alafu hizi coins nyingine zilikuwa zinafanyaje? Zinapanda mwanzoni. Okay? Kwa hapa hivi tunajua kabisa kwamba trend yetu inakuwa inafanyaje? Inapingwa kabisa. Inapingwa na hizi dollars na currencies za kawaida hizi. Kwa fundamental analysis pia ni muhimu sana. Analysis nyingine ambayo unaweza ukaifanya sehemu ambapo waga tunaenda kuangalia analysis zetu, sawa, ni Twitter. Twitter ndo sehemu kuu sana kwa ajili ya kufanya nini? Analysis na kila kitu. That is the main place. Waga hapo hivi sasa ndo unakuta kuna habari, kuna nini, kuna kila kitu. Vinatolewa wapi? Vinatolewa Twitter. Kwa huko ndo hilo ndo eneo la msingi sana unatakiwa uwe nalo. At least download application ya Twitter hata kama hautapata followers, sio lazima sana. Upate kupitia zile habari sasa. Ukihitaji pages naweza nikasuggestia tu, nitapigia screenshot zile pages ambazo nazifollow pia, ili mwe mnazifollow pia. Sawa. Kuna wale walioanzisha coin fulani, unafuatilia project zao zikoje. Wakitoa tu tangazo kule, wewe ujue kabisa kuna changes ambazo zitafanyika wapi kwenye hizi coin nyingine. Kwa hiyo kuna yule ambaye alikuwa anaulizia kwamba coin ambazo mnazijua kabisa kwamba tunaenda kuzitrade mnatolea wapi habari. Ya kwanza ni Twitter. Ukitoka Twitter ndo aga zinaletwa huku kwenye nini? Kwenye news ya kwenye TradingView. Kwa hiyo zote zinatolewa kule Twitter, zinaletwa huku. Kwa hiyo ya muhimu sana ufanye fundamental analysis tu ya kawaida. Sawa, ukishasikia habari kuhusiana na coin fulani, wewe jua kabisa kwamba kuna changes, either itapanda au itashuka. Baada ya saa 10 umeshajua hizo zote, ni candlestick confirmation inayofuata. Na candlestick confirmation nilishatuma PDF. Ukihitaji PDF pia unaweza kanicheki, nitaituma tena kama hauna. Nimeituma hata leo kwenye group. Kwa hiyo pitia zile candlestick confirmations. Ukiangalia candlestick confirmations nzuri nzuri zinakusaidia sana wewe mwenyewe unafanyeje, unajua kabisa. Yaani ukishafanya zile analysis nyingine ukaona kabisa zina correlate na kile kitu ambacho unataka ukifanye, unapitia nini? Candlestick confirmations kwenye ile PDF, kama ni either kubuy au kusell. Kisha baada ya hapo una set nini? Stop loss na take profit yako. Kuset take profit au stop loss vizuri, at least njoo kwenye 15 minute time frame. Okay? Ukisha kuja huku sasa, what am I doing? Ukija huku kwenye 15 minute time frame itakusaidia kwa wale ambao wanafanya scalping, unatumia nini? 15 minute time frame. Sasa hapa hivi sasa ndo nitarudi kwenye ile graph yako. Kwa mfano kama hapa hivi ukiangalia hii graph, price kipindi hiki wakati inatolewa hii signal, price ilikuwa kwenye bei ya 40, okay? Alafu amekwambia kwamba unaweza nunua dot around 39. Sawa. Nenda kwenye trade yako, kwenye trading view yako, pap, fungua, ni nini? Ilikuwa ni dot USDT. Okay. Fungua trade yako. Sawa. Rudi kwenye graph, soma, amekwambia chukua around 39. Around, hilo neno la muhimu sana. Kwa njoo kwenye long position, hii utaikuta kwenye zile tools zako. Sawa, una click pale, alafu kuna moja imeandikwa long position. Kama ni ku long au ku buy, unaichukua hiyo long position. Sasa hapa hivi nitakuwa nimesaidia wale ambao walikuwa na maswali pia kwamba Amos, naomba unisaidie kutafuta niweke wapi take profit na stop loss, niweke wapi. Kwa download TradingView, set up vizuri, hata TradingView ya kawaida bila kulipia ina hizi sifa. Set up vizuri, alafu njoo unaweka pap. Sawa, kisha weka hivyo, tumia tu ile default.
Ya TradingView ilivyo tu yenyewe. Kwa hiyo unaweza kuweka hata short term goals zako. Short term goal ya kwanza unaweza ukaiweka wapi? Unakuja unachukua horizontal line, sawa? Unaweka, tuchukulie kwa mfano kama hapa. Unaweza tu kwenye trends zile, sawa? Kwenye zile support au resistance. Take profit ya pili unaweza ukaichukulia hapa kwenye high ya mwisho. Tunaiona hii hapa high hii hapa. Unaiweka tu hata hapa hivi. Pap. Sawa, hapa hivi ndio unaichukulia ya pili. Ya take profit ya mwisho unaweza ukaichukulia sasa kwenye ile position ambayo umepewa na nani? Na TradingView yenyewe. Kwa hapo hivi sasa unaweza kuchukua profits zako hivi. Chukua profits in parts, nakumbusha kabisa. Chukua profit yako hapa, ukishachukua profit punguza stop loss. Stop loss huko hivi mwisho imeweka hapa hivi kabisa kwamba ipo kwenye 33.5. Kwa hiyo umeona kabisa hapa hivi stop open iko hapa na target 1 tunaiona iko wapi? Iko hapa. Kwa hiyo stop loss unaweza kuweka maeneo ya hapa hivi. Okay? Sawa. Kwa hiyo ndio point yako ya msingi sana utakiwa iangalie. Hivi bado nipo? Ya, bado nipo. Okay? Kwa hiyo na target zako ndo unazichukulia hapa. Kwa hiyo kama hii hapa trade hii, sio lazima kwamba umeambiwa eti ita hit 55. Hii sio leo. Hizi ni predictions tu ambazo zinatolewa kutokana na nini? Na analysis ambazo zinakuwa zimeshafanyika. Sawa. Kwa hiyo tuwe navyo msingi sana. Kwa hiyo ukiangalia sasa kuna yale maneno ambayo watu tunayaweka. Kwa mfano kama hapa hivi tumeweka bullish invalidation ikifika kwenye bei ya 33.57. Sawa. Hii ni stop loss ya huyu mtu ambaye ana mtaji mrefu. Lakini wewe ukiwa na mtaji wako mdogo uwe makini sana. Sawa. Angalia trade yako vizuri, ile graph imetolewa. Kwa hiyo unaangalia sasa ile nini? Capital ulionayo, liquidation price iko sehemu gani? Sawa. Ukishaona ile liquidation price ilipo, iko maeneo fulani husika, sawa. Weka juu kidogo. Jipimie. Nimesema hapo hivi mwanzoni kwenye point ya 4 kwamba hakikisha stop loss yako haili asilimia zaidi ya 3 ya account yako. Hapo sasa utakuwa una risk, unafanya nini? Risk management. Kwa ukihesabu sasa, tuchukulie kwa mfano capital yako nzima ni US dollars labda tuseme 100, sawa. Unataka sasa ufanye trade yako, utatumia labda tuseme US dollars 25, sawa, kwenye trade moja. Stop loss yako isizidi asilimia 3 ya dola 100, isizidi. Sababu ikizidi saa hapo hivi saa, afu kaja ikapiga ile stop loss ikafikiwa, utakosa kiasi ndani ya siku 3 4 5, utakosa kiasi cha kutumika tena ukiwa unaendelea sasa kufanya nini yale yale makosa. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uviangalie, na nitakuwa nimefikia saa hapo hivi sasa. Tunaweza tukaangalia hata na nini graph nyingine. Kwa mfano graph kama hii hapa hivi. Graph zikiletwa ni usiangalie complication wala nini wala nini, angalia tu ile point ambapo coin yako husika ipo, bei yake ipo. Kwa mfano kama hapa hivi, hii coin bei yake ilikuwa kwenye maeneo ya 10 point kitu hapa. Sawa. Angalia hapa, ile price ilikuwa hapa maeneo ya 10 point kitu. Okay? Afu angalia na ulivyocholewa graph yako kwamba amesema kwamba inaweza ikashuka ikafika mpaka maeneo yako hivi chini, afu kisha ndo kafanyeje? Ikaboost, ikaja ikapanda mpaka kwenye maeneo zone za huko hivi juu. Kwa cha msingi sana ni unaweka tu target yako vizuri. Sio lazima uingie hapo hapo. Graph inavyotolewa ni analysis kwamba inakwambia ingia katika position hii na ufanye hiki na hiki na hiki. Sawa. Kwa kama hapa hivi tumeangalia kuna mambo mawili. Either ikivuka maeneo ya hapa, sawa. Unaona hii zone imekwambia hapa hivi, ikivuka maeneo ya hapa ujue kwamba prices zitashuka. Lakini ikishafika maeneo ya hapa hivi ikapanda, ujue kwamba prices ni nini? Ni bullish trade. Kwa hiyo unaingilia maeneo kwenye zone ya hapa hivi. Ameshakuwekea kabisa resistance level ya kwanza na resistance ya pili, kwamba prices zikipanda zitashuka, zitafika hapa hivi zitadunda, zitarudi chini. Kwa hiyo wewe angalia tu zile points zako, nenda pale kwenye long position, weka long position yako. Kama ni short, kuna ile short position ipo chini tu ya long position hapo. Pap, weka short position, unaweka short position yako pale ambapo unaitaka. Sawa. Kuna mwenye swali sasa hapo hivi? Nitakuwa nimemaliza hapo kwa sababu muda unaelekea kuisha kurekodi.
Mwalimu, nakuuliza hapo kwenye stop loss tunachukulia kwenye red, sio?
Kwenye red mwishoni hapa hivi ndo maeneo ya stop loss. Sasa hii hapa ni kwa wale wenye mitaji mikubwa. Kama una mtaji mdogo, Usitumie more than 3% of your all capital. Yaani kwamba uki risk hiki kiasi hakitakula zaidi ya 3% ya nini ya capital yangu husika.
Kwa hiyo ikiwa mtaji mdogo unafanyaje? Unashuka chini zaidi,
Ikiwa
mtaji mdogo zaidi.
Ikiwa mtaji mdogo unatakiwa weke stop loss karibu.
Wapi mfano? Juu ya red hiyo, sio?
Eh, maeneo ya humu ndani unaweka stop loss yako maeneo.
Ah, sasa sitawahi kukuja hapo ikishuka kwa mfano.
Eh, sasa ndio maana tunasema kwamba unatakiwa uwe na nani na mtaji sa mzuri kwa ajili ya kufanya nini, ya kufanya trades zako. Yaani kuna psychology ya trading ambayo unatakiwa tuijue. Sawa, kwenye hizi trades wale wenye mitaji mirefu liquidation price inakuwa mbali, wale wenye mitaji mifupi midogo liquidation price inakuwa karibu. Kwa hiyo sasa hapo unakuta kuna mwingine tunaweka signal, kwa mfano kama hizi hapo unaziona huku pembeni huku, hizi zote ziko active. Sawa, hizi trades zote ziko active, zote hizi ziko active hizi. Kwa hiyo kwa mfano ikifikiwa inakuwa triggered, afu inanishtua kabisa kwamba kuna price fulani imefikiwa. Sasa unaweza kukuta most of you hizi trades mshazifunga. Sawa, ila kwangu mimi bado ziko active. Sawa, kwa hiyo hapa hivi ndio tofauti inapokuja kwamba mtaji ni mkubwa, haujafikiwa kwenye ile nini stop loss ambayo mimi nimeiweka ambayo iko chini, iko juu kidogo ya liquidation price. Lakini kama mtaji wako ni mdogo, liquidation price inakuwa karibu na entry point yako. Kwa hiyo hapa hivi ndio shida inapotokea sawa. Sasa sijui umenipata hapo.
Mwalimu,
Mm.
sasa inabidi tuendane na hali za watu. Ukisema mtaji mkubwa, wengine ndio hivyo, hali sio nzuri kweli, au zetu sio nzuri. Sasa hebu tupe target ambayo hapa kwenye nanii sisi ambao hatuna mtaji huo tuingie vipi? Tupande yani kiwango gani?
Si nimeelezea. Nimeelezea hapo hivi. Nimeelezea. Sawa. Mimi nimetoa sawa signal. Nikasema kwamba take profit yangu iko maeneo ya huku juu. Sawa. Nimeelezea kabisa nikakwambia chukua profit in parts. Weka points zako za resistance na points zako za support mwenyewe. Kwa mfano kama hapa hivi nimeweka ndani ya take profit ya kwanza ya kwangu mimi nimeweka take profits mbili tofauti. Sawa. Weka ile trend yako maeneo ya hapa hivi, unaona hapa hivi kuna kama kuna resistance fulani hivi, weka hapo kama take profit ya kwanza. Chill, kwa sababu hapa hivi business zikafika hapa hivi zikadunda, alafu zikarudi chini, alafu zikapanda tena. Sawa, mpaka uje kufikia kwenye ile target yangu nakuwa nimeshapigika yani vizuri. Kwa hiyo weka target zako wewe mwenyewe ndogo ndogo, fikia ile target yako husika, chukua profit, kimbia. Tulia tena kidogo, angalia kama hii bado iko vizuri. Weka mtaji tena. Sawa. Usiweke sasa mtaji mwingi sasa zaidi. Weka mtaji kiasi fulani. Ukishafika sasa ile target nyingine ya pili, sawa. Chukua profit tena, ongeza stop loss yako. Stop loss iweke sasa juu kidogo. Stop loss iweke juu ya entry kidogo. Ingia kwenye target nyingine ya tatu. Kwa kiasi hichi hapo hivi unakuwa na risk, unafanya nini? Risk management. Ndio maana nimesema most of the time kama mtaji ni mdogo, most of the time kuwa online. Angalia trades zako zinavyoenda. Ukiona kabisa hapa hivi ninaenda kuliwa vibaya sana, badilisha. Badilisha mwelekeo. Sawa. Hivyo ndo hapo hivi sasa utafanya nini? Risk management nzuri. Kuna jamaa alikuwepo kabisa humu hivi kwamba akifanya trades zake mwanzoni atapiga hela sana ndefu sasa hivi. Atatulia baadaye tena ataingia atapigika vibaya sana. Atapoa. Ila siku hizi sasa ameshaelewa kwamba akishafika kiasi fulani, mimi nimeweka target yangu sawa kwenye signal pale hivi kwamba signal yetu take profit ya kwanza itakuwa ni hapa. Angalia tu humo katikati humo hivi range yako vizuri, weka target yako wewe mwenyewe, chukua profit yako kama mtaji ni mdogo, chukua profit yako, tulia. Kidogo kidogo tu hivyo hivyo, chukua profit yako tena, tulia. Chukua profit tena, tulia. Kaa pembeni kwenye trade. Trade ikiwa scalping au ukiona kabisa target zako, target ambazo nimeziweka pale ni fupi fupi zile, chukua trades mdogo mdogo, chukua profit mdogo mdogo, sio lazima. Trades nyingine zinaweza zikachukua siku, wiki nzima mpaka uje kufikia tu take profit ya kwanza. Na sasa hapo hivi katikati ndio unakuta mwingine sasa anakuwa na mawazo na kila kitu nini. Hamna, hatuendi hivyo. Chukua profit mdogo mdogo, tulia pembeni. Hapo sijui nitakuwa nimekujibu.
Ndio, ndio, nimekuelewa.
Sawa sawa. Kuna maswali jingine hapo?
Naomba ni Naomba nimsaidie.
Eh, ndio.
Na mtaji mkubwa unamaanisha mtaji kiasi gani?
Mtaji mkubwa ni kuanzia dola 300 kwenda mbele, huo ndo mtaji mkubwa.
Naomba nimsaidie.
Kwa trade moja unakuta mtu anaweka dola 200.